Tulisema tutoe sauti hii dunia nzima ifahamu. Tunakumbuka sasa ni kama mwezi mmoja tu, mimi, Mwabukusi, Mdude tulikamatwa kwa kosa ambalo mpaka leo hatuelewi ni kitu gani. Tumeambiwa ni uhaini, tumechukuliwa kwa namna za ajabu, vyombo vyetu vya kazi vimechukuliwa, alafu leo tuko nje kwa makosa ambayo kimsingi kisheria hayana mdhamana. Tafsiri yake nini? Ni vizuri dunia ikajua hii nchi ambayo ilikuwa inatangazwa kwamba ni nchi ya amani, kisiwa cha amani, wananchi wake wanaishi kwa hofu. Watu badala ya kufanya kazi, kuzalisha kwa tija, watu wanakuwa kila wakati hawajui kinachofuata katika sekunde ya pili. Kwa hiyo tukaona tusikae kimya, kwa sababu leo maandalizi kama alivyoeleza Buberwa wamesikia, kama hata magari ambayo yanapaswa kutangaza barabarani yanashindwa kuingia barabarani kupeleka taarifa kwa wananchi wa mji wa Mwanza, kwa sababu vyombo vya dola viko vinatishia umma, na umma wa Tanzania hawakuzoea kutishiwa. Tuliona ni vyema tukaujulisha umma wa Tanzania, umma wa dunia nzima kwamba tuna mashaka amani ambayo inatajwa ndani ya katiba yetu inahujumiwa kwa makusudi. Na kama inahujumiwa kwa makusudi, ni lazima tupige kelele. Ni haki yetu kupiga kelele. Uhuru wa kupiga kelele, kulinda demokrasia yetu, kulinda haki zetu, ni haki tunazopewa na katiba ya nchi, ni haki tunayopewa na sheria za nchi. Kwa hiyo Watanzania tuliona tusilale, na tuliona kwamba hii kazi ambayo Watanzania wametuamini, Watanzania wenzetu wametuchangia fedha zao walizotoa kwa ajili ya magari kuzunguka kwenye mitaa ya Mwanza ili kila mwana Mwanza aweze kupata taarifa. Kesho tukilalamikiwa kwamba wana Mwanza hawakupata taarifa, ijulikane ni kwa sababu tumezuiliwa na vyombo vya dola kwa makusudi. Unapofika mahali unaambiwa taasisi ya kitaifa, taasisi ambayo imefanya kazi kimataifa, unaambiwa unaenda kuripoti kwa afisa utamaduni. Afisa utamaduni ameandikwa wapi kwenye sheria iliyosajili taasisi ya Transparency? Taasisi ya Transparency nimesoma katiba yake, imeandika ina uwezo wa kutoa semina, kongamano, inaweza kuhamasisha watu, tena sio tu kwenye kongamano za ndani, ina uwezo wa kwenda kuhamasisha wananchi hata kwenye mikutano ya nje. Hiyo ndio katiba ya Transparency International, ya Transparency Forum. Samahani, sio International, Transparency Forum. Sasa kama taasisi ya hiyo anaweza kuja tu mtu anaenda kuuliza, imeshalipa fedha, imesaini nyaraka zote zinazohusika kwa tarehe ambayo tumekubaliana na mwenye facility, alafu polisi wanaingilia tu, maana yake hata utendaji kazi unaingiliwa bila sababu. Ingekuwa nchi za wenzetu, hili ni swala la kupeleka mahakamani na kuwachukulia hatua, kwa sababu unapoingilia, kama tulivyosema, magari yale yameshindwa kufanya kazi, mikataba tuliyokuwa tumeingia na wale watu ambao wangeenda kutangaza imeingiliwa, tumeenda kuingia kwenye kazi ambayo haikuwa kwenye ratiba, kutengeneza mabango kwa bajeti ambayo haikuwepo kwenye ratiba. Haya yote ni mambo ambayo yanaathiri utendaji kazi wa taasisi zetu katika nchi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, Kusubscribe, kucomment na kushare.